Naam, nani kama Zuhura Othman, mwanamke mrembo, mwanamke mwenye heshima zote, anayejua nini thamani ya mume. Leo yuko huko kwao Zanzibari. Niwape taarifa hizo tangu asubuhi walipotua hapo katika viwanja vya airport. Yeye pamoja na mume wake kipenzi huyo msanii Diamond Platnumz wako huko kwa ajili ya maandalizi makubwa. Zuchu pamoja na mume wake huyo Diamond Platnumz wameweza kutua huko nyumbani kwao, na Diamond Platnumz ameweza kupewa heshima zote kama za shemeji pamoja na ndugu wa karibu wa Zuchu wameendelea kumpongeza sana Diamond Platnumz kuweza kumpata mke mwenye heshima zote, mke aliyelelewa katika maadili ya Kitanzania, anayejua thamani nini maana ya mapenzi, nini maana ya mume, kuweza kumlinda na kumtunza, kumhendo mume wake huyo Diamond Platnumz, kuhakikisha kwamba basi Diamond Platnumz anaendelea kumpenda kwelikweli, na hatimaye paka ukweni Diamond Platnumz amepelekwa Diamond Platnumz kwenda huko ukweni kwa ajili ya kwenda kusalimia ndugu wa karibu pamoja na kuweza kufanya mambo mengine ya uwekezaji, kama nilivyokuambia hapo awali kwamba Diamond Platnumz ana plani kubwa ya kuweza kujenga hoteli ya kifahari huko nyumbani kwa kina Zuchu ukweni, na tayari process zimeanza za maandalizi makubwa ya kuanza ukarabati wa hiyo hoteli ambayo Diamond Platnumz atatumia takriban ya mabilioni ya pesa kwa ajili ya kuweza kujenga hoteli hiyo ya kifahari ufukweni mwa bahari huko katika kisiwa cha marashi ya Pemba na karafuu huko ukweni nyumbani kwa kina Zuchu. Hatimaye penzi limeweza kumpagawisha Diamond Platnumz na kupeleka uwekezaji wa hoteli kubwa ambayo anatarajia kuweza kuianza kuijenga siku za hivi karibuni huko ukweni nyumbani kwa kina Zuchu. Hili ni balaa zito, ni jambo kubwa sana kuweza kufanyika huko Zanzibar kutokana na mapenzi ya dhati ambayo Zuchu ameendelea kumpatia mpenzi wake huyo Diamond Platnumz kuweza kumfanya aweze kuwa mwanaume wa kipekee kabisa katika maisha yake na hatimaye kuweza kuonekana ndiye mwanaume ambaye kwa sasa anatamba na penzi la mlimbwende Zuhura Othman kuweza kupata mapenzi ya dhati, mapenzi ya ukweli. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio motomoto. Ni sisi Bongo Mpya TV, tuko hapa kila siku. Asante sana kuendelea kuwa nami.